Oh, sister. Mambo?
Poa sana.
Uko fiti?
Poa poa.
Ni wapi unaenda bwana?
Mi naenda huko nje kujitoa stress, huyu bibi yako na kunipigia kelele imekuwa mingi kabisa.
Stress za nini?
Imekuwa too much matusi, kelele, hata sina amani.
Amekutusi leo pia.
Kabisa. Hey.
Kutukana ndo anatatiza moyo wangu.
Mm. Mm.
Na ndo maana huyu hatuelewani. Sawa eh?
Mm.
Hakuna cha kutoa stress. Tutaenda huko ndani nikutane na yeye.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Kama anataka mambo yasiende sege mnege, basi nielewane na wewe na kuheshimu, kwa maana ungezaliwa mtoto wa kiume wewe ungekuwa bwanake mdogo, lakini sema saizi wewe ni bwanake wa Marinda, wewe ni mtoto wa kike, wewe ni wifi yako yule.
Mm.
Sawa eh?
Ndio.
Akijaribu kunyoshea mkono, kama unaweza kumpiga mahali anyamaze, chapa yenu toke mbio kashinde nje, kisha mimi umekuja kazini kwangu uje uniambie kuna shida gani.
Sasa amesema hata nisikule, sasa nitampigaje? Sina nguvu.
Tunachinja kuku sahihi na tupike wenyewe tukule tushibe, akiwa anaangalia. Sasa amesema usikule, yeye ndo hatakula sasa.
Mm. Mm.
Ni mjinga sana na hata ana adabu, watu hata hana heshima.
Mm.
Sasa kitu hiko ningekwambia kuwa mpole, alafu niseme pole. We msamehe, unajua hajui kile anachokifanya ni nini, sawa?
Mm, sawa.
Hajielewi, hajitambui, ni mtu ambaye hata kutumia akili. Nitajaribu kila hali. Hizi mali ni zetu, mashamba tumeachiwa na wazazi, kanyumba ndio yako, lakini pia at least kanatusaidia, sawa?
Mm. Ndio.
Kwa hivyo tutajaribu kila hali. Yeye hapa hakuna chake na hawezi kuturithi kwa maana hana kigezo chochote cha kurithi. Na kama atakuwa na tamaa, labda anaona pengine ukiondoka ndo ataweza kunitawala, niekea tasumu nife, hiyo hakuna.
Ndio.
Mungu ako na sisi na anatusaidia. Sawa mdogo wangu?
Ndio.
So yeye kwanza miaka ya pili sasa hajazaa, hapo hapo tu, hata kusingiziwa asingiziwa, angalau rusherushe mate, amna.
Mm.
Tutaenda tukashikue kuku moja, tuchinje kwanza kuku ama bata.
Chinje bata.
Bata eh?
Mm.
So tutaenda kuchinja, tulipika kapilipili na kandimu pale, tuweke kakaweti fry. Asiguse hata kapisi na tukule wenyewe. Mimi ndo nitapika hiyo chakula leo. Wewe unakaa pale kwa kuta unaangalia TV, sisi tunapika chakula, mimi napika chakula tunakula.
Mm.
Sawa?
Mm.
Nimsikie akiongea mdomo yake sioeleweka. Twende ndani. Hakuna cha kutoka, kuna kutoa stress hapa.